Mazizini. Mungu amekupa. Okay, kwa hiyo wale watano wamekuja kujitambulisha. Yeah. So huko nje bwana hatuwezi ukanini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, baba yake nani? Ada aje sasa. Sasa itakiwa uwapange kila mtu aje. Njoo one mtoto. Njoo one mtoto. Njoo one mwenyekiti. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Sogea hapo sasa. Yeah, kuna nisumbua kunipigia simu. Jamani, jamani. Hivi ulipokuwa unanipigia simu nilikuwa nawapigia hata wao? Ila nyie watu wananitesa ujue. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sijui nisemeje. Okay. Unaokoka. Yeah? Yeah, lazima uokoke. Yaani hivi. Sasa tunalazimisha wokovu mwingine, mwingine anasema wanyakueni kwenye nini? Kwa sababu yani unakutana na dude huko. Alafu sasa wewe unakuta riri unaleta hapa. Alafu sasa ulivyo unapoficha. Na kweli angeficha angekufa. So kitu ambacho kilikuwa kipo mbele yake kilikuwa kibaya sana. Umekuja na nani? Kwa bado sura mjui ni ya nani? Najua wanajua, kwani hawajui? Yeye anajua. Hujui? Eh? Hujui sura ya mtoto? Anajua. Jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sura hazipotei. Si sura. Asante. Kwa mnafanya utaratibu gani? Kwamba baba basi ninyi ndio baba. Yaani kuna sehemu akija kukua tu. Kuna sehemu. Lakini sasa mtoto wa kike akifika umri fulani, yaani ile tu ni kuja kukutumia taarifa tena ile ya kusema mtoto anaolewa. Basi. Lakini mtoto wa kiume hapana. Mtoto wa kiume kuna wakati atahitaji eneo la kujenga. Kuna wakati acha kabisa nisiweze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Ya, piga magoti kabla hatujamwombea mtoto. Na unaokoka eti? Oh, huyu ameshaokoka. Haya, piga magoti. Mchukue mtoto kwanza. Yaani, Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, lazima tumuongoze sala ya toba, alafu abaki na Mungu. Na ajue huyu Mungu. Na akishajua Mungu ndo amletee miongoni mwa hawa watano, amletee wa kweli. Mmoja. Sasa ataleta wapi?
Alikuja mmoja baba.
Alikuja. Mimi kwani tuko wapi hapa? Mimi najua. Yaani hapa mimi najua kila hivi kwani jamani, hivi hapa ni wapi? Si madhabahuni pa Bwana? Yaani hata wewe usiongee neno lolote, mimi ninapomuuliza najua. Ndio maana usingeniambia mimi najua. Alisemaje? Alisema atamchukua mtoto? Kwa hiyo alikuja kukuona tu kama mambo yamekuwa vizuri alafu rudi tena. Sasa sikiliza. Wewe unatakaje? Dada, unataka aje mwenye mtoto, si ndio? Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, aje jamani, sikati aje mwenye mtoto. Na huyu mwenye mtoto akija ndo amoe. We, kabila gani? Msukuma. Wasukuma we? Lakini si wote wako kama wewe eti. Bibi kumbe nawe ni Msukuma. Okay, mlima. Okay, sawa sawa sana. Usiendelee huko nisije nikatukana.
Okay. Ndio lugha zingine. Asante. Simama na mtoto hapo hapo, nitakuja nimguse alafu atakuja kutokea. Kwa hiyo amekuja alafu anamkataa.
Eh, akasema hamtaki.
Hamtaki. Ndio swala lile la pale nyuma, ingawa basi lilipita. Sikiliza dada. Unajua kumlea mtoto kuna hitaji gharama. Mimi maana sasa wewe anakulea wewe, sasa tayari ameangalia na nani? Na mtoto. Wacha nimuingize kwenye nini, angekuwa ni hizi zingine hizi. Okay? Inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ukombozi wako mkuu. Asante kwa ajili ya dada huyu ambaye amepita mbele na kuungama na kukukiri kwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia sasa usikie katika nafasi ya kukiri kwake, ili ufalme wako. Sema tena, e Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia saa hii, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Ee Yesu, kuanzia sasa andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Neema yako na Roho yako Mtakatifu awe ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia sasa nitakutumikia katika maisha yangu yote. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru.